This is a house of rules, a house of traditions, and kwa bunge kuna kitu inaitwanga Hansard. That is what it means, that everything that is debated, discussed and canvassed here is recorded for reference. So it's not in order for a distinguished member of parliament to stand here and start lying to the honorable members. Our brother, I think our third speaker, lied to us that it is Gachagua who made Ruto the president. It's wrong. Ni uongo. Number one, Raila got 1.2 million votes from Mount Kenya. Hizo ni kura kidogo. Now, number two, much as we appreciate the output or the input of Gachagua in Ruto's presidency, it is not Gachagua who solely made Ruto the president. I personally voted for Ruto, which contributed to 7 point something million votes zenye alipata. So Gachagua alimfanya Ruto kwa, mimi na wengine wenye wako hapa. Na because Ruto ni kiongozi, akasema baba anafaa wasaidiane na yeye kazi. Baba amekuja, the government has stabilized. Ni positions gani hizi zenye haziko, ziko nje ya katiba, zenye zimefanya maisha imekuwa ngumu? It is only the CS position that the constitution has capped it between 20 and, is it 24 or 22? But the PS positions, you can have them as many as practically possible to assist you to run the government. Na hizi positions zenye Ruto ametengeneza, ipi yenye amepatia Raila yake? So when we are talking, let's speak the truth, and the truth shall set us free. And the truth here is that Ruto with his elder brother Raila have stabilized the economy of this country. And that's the truth. One day I told you here about the economies. Na nimesema nyinyi hapa watu wa Mombasa wengi, na narudia hapa, wengi wenye wako hapa, tumerudi hapa sababu biashara ya bandari ilirudi hapa. Uhuru akiwa president, biashara ilikuwa imeenda Nairobi na Naivasha. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Ukweli. Nyinyi mko hapa, you are clearing and forwarding agents. Kazi mlikuwa mnatangatanga na bahasha huko Nairobi. Saa hii tumeregeshwa hapa. Lazima tuseme serikali inafanya kazi. Tukisema Uhuru aliwacha shilingi ikiwa 150 kwa dola na imerudi saa hii iko chini ya shilingi 100, iko chini ya 40, tutakuwa tunasema tunadanganya? Tunadanganya? Hatudanganyi. Tukisema unga ilikuwa 200, saa hii imerudi iko 130, 150, tutakuwa tunadanganya? Sasa tuambiane ukweli. Tunataka, mimi ningelipenda Kalonzo awe rais. Ningelipenda, mimi ni haki yangu ya kutaja mtu yote nataka. Kalonzo si babako.
Makato. Makato.
Mimi ningelipenda Kalonzo awe rais. Na nilisema hapa. Na nilisema hapa na narudia.
Mr. Speaker, Makato, you are not going to reduce this parliament between you and the speaker. Please. You are not going to reduce this parliament between you and the speaker. Please.
Asante Bwana Spika, acha nimalize. Nilisema hapa na narudia. Marehemu Wamalwa alisema mchezo ya siasa ni mchezo ya karata. Karata ya kumaliza game inafichwa mgongoni huku mfukoni, ili dakika ya mwisho ndio unaiweka hapo. Za Kalonzo zake zimekuwa ni za juu, anatafutiwa, anatafutiwa, anatafutiwa. Oh, ilikuwa ni Uhuru. Sasa Uhuru akimwambia kitu anasimama. Sasa saa hii they are shaping another person. Sasa tukasema mapema hii, na mimi narudia kusema hapa, ndugu zetu wa hapa Eastern hapa, ndugu zetu hapa Eastern kwa miradi, mimi sijataja mtu, nimesema ndugu zetu wa Eastern, kama mimi natoka Western, ndugu zetu za Eastern hapa, kama kuna beneficiaries wakubwa wenye wanaenda kubenefit kwa hii serikali ya Ruto na Raila, ni hawa ndugu zetu hapa, sababu they are strategically located. Mungu aliwaweka kati ya Nairobi Na Mombasa na ndio Nairobi.
Swali, Mr. Speaker.
Asante Speaker.
Mr. Makato.
Si mimi nauliza swali, ni huyu.
Naam.
Unaenda nje wapi na ni point?
Asante.
Swali
Asante, asante. Asante. Asante, asante. Unajua Bwana Speaker.
Mr. Speaker, I want to say this. It is very much unfortunate, eh? And it is very much unfortunate that we are reducing this parliament as if it is a marketplace. And standing on my feet, I just want to say the secretary of this organization, the chairman, and the entire committee